Mkutano wa tisa kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bunge limerejea na kujadili shughuli zake. Leo hii tarehe 1 Novemba 2022 yamejadiliwa mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni baada ya mbunge wa jimbo la Biharamulo Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa kuomba bunge liahirishe shughuli zake na kujadili jambo muhimu la kitaifa ambalo ni mikopo ya elimu ya juu. Hoja hiyo ikaungwa mkono na wabunge, kisha Spika Dr. Tulia Ackson akaruhusu wabunge kuweza kutoa maoni na kuchangia kuhusiana na ishu hiyo ya mikopo ya wanafunzi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mikopo na wakati muda wa masomo umekwisha kufika.
Mheshimiwa Francis Mtinga, tafuatiwa na Mheshimiwa Kwezi. Mheshimiwa Mwakasaka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia jambo hili muhimu sana ambalo linajenga mustakabali wa kuijenga nchi yetu miaka inayokwenda mbele na miaka ya sasa. Naomba nianze kwa kuunga mkono kabisa hoja nzuri ambayo Mheshimiwa Ezra ameileta, hoja ya kukomboa kizazi chetu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu sasa ni nchi ambayo inajiunga na forum mbalimbali ikiwemo East Africa, na nchi zinazidi kuongezeka katika East Africa, na wenzetu wanasomesha watoto wao kwa nguvu kabisa. Na katika nchi yetu mkombozi pekee aliyebaki katika swala la ajira ni kujiajiri. Sasa tunataka vijana wetu wajiajiri, lakini tunataka kuepuka kuwasomesha. Sasa sijui watajiajiri kwenye ajira gani, kwa sababu wanashindana na wenzao katika East Africa ambao wamesoma sana, na mipango ya kujiajiri lazima watu wao wamesoma. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea sasa tunakokwenda, vijana wetu watakuwa ni wafanyakazi, sio wafanya kazi za ndani, sio za shambani. Maanake tutakuwa hatuna wasomi ambao wamesoma ili waweze kujiajiri na kuajiri wenzao. Kwa hiyo swala hili Mheshimiwa Spika, naomba kabisa bunge lako tuje na solution ya haraka ili vijana wetu ambao wamefaulu vizuri waende wakasome. Huu utaratibu jinsi gani wanapata mikopo wa asilimia 2, asilimia 3 pengine umefeli. Baada ya hao kuondoka, mimi ningeomba kabisa bodi ya mikopo waje hapa watueleze formula hizi wanazitumia vipi, wanachagua vipi watu hawa, tuwasaidie mawazo ikiwezekana, kwa sababu inaonekana wamelemewa na huu mzigo. Kama alivyosema mwenzangu Kanyasu, huu ni mkopo wa aina gani? Mbona ni kama hisani? Wako watoto wana division 1 mwaka jana hawakupata mikopo, wamekaa mwaka huu ndio wamebahatisha asilimia ndogo, wengine wamefaulu na division 1 mwaka huu hawajapata kabisa. Afadhali hata yule aliyetolewa mfano ana asilimia kidogo, wako wengi kabisa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, swala hili kwa kweli tutoke na mwafaka hapa, jinsi gani watoto wetu hawa ambao wamefaulu vizuri wanakwenda shule. Vinginevyo sisi nchi yetu hii tuna idadi kubwa ya watu katika East Africa ukiacha Kongo, lakini sasa tutakuwa na sisi ndio tutaanza ku provide wafanyakazi wa ndani kwa wenzetu. Kwa kweli inabidi sasa tuliangalie jambo hili kwa makini sana. Bajeti imeongezeka, tulisikia hapa, bado marejesho yanafanyika, lakini sijui kitu gani kinatokea katika jambo hili. Jambo hili ni serious sana. Hatuna urithi mwingine wa kuwarithisha vijana wetu na watoto wetu zaidi ya elimu. Tukishampa elimu tunamwambia ardhi ile pale, mifugo hiyo hapo, nenda kajiajiri. Lakini elimu anayo, anajua ataconvert vipi hiyo ardhi iweze kumpatia maslahi. Atafanya vipi kama hana elimu kichwani? Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika niunge mkono hoja ya swala hili na tulichukulie kwa makini, kwa userious mkubwa. Hawa waende, lakini bodi ije hapa itueleweshe vizuri formula wanayotumia, tuwasaidie mawazo ili usawa uweze kwenda. Watoto wengine wakishasoma private ndio kibali cha kunyimwa mkopo tayari. Pengine amesaidiwa huko, wengine na compassion, wengine wamesaidiwa na mbunge, na wengine wamesaidiwa na mjomba, mjomba kishafariki, eti kwa sababu kasoma private tayari anaambiwa wewe huna sifa ya kuwa na mkopo. Kwa hiyo ningeomba hii formula iangaliwe upya kabisa Mheshimiwa Spika. Baada ya hayo machache, kwa uchungu sana naunga mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.